Kupitia Instagram akaunti ya Zuchu ameacha ujumbe mzito, na hii ni dedication kwa Diamond Platnumz, akiwa amemtagi kwamba amegundua lengo la Diamond Platnumz ilikuwa ni kupita naye tu, yani ilikuwa ni kumchafulia, kumharibia usichana wake tu, afu zeni bro kaka akapita tu. Sijui kama unanielewa. Pia hii ni nzito na heavy, sio mimi tu ambaye nachanganyikiwa like now na haya mahusiano. I know pia we ni moja kati ya watu ambao unajiuliza sasa hili penzi lipo halipo au liko wapi, maana hauelewi mpaka sasa hivi. Zuchu ndio huyu kwanza anatuvuruga kila siku. Diamond Platnumz pia ndio huyu kwanza ametoahidi mwakani, mwaka 2024 anategemea kupata pia mtoto. Ni nani ambaye ni mjamzito? Juzi Zuchu alizungumza pia kwamba yeye ni mjamzito na anahitaji pia kusaidiwa kupata jina la mtoto. Wengine wanasema hiyo mimba Zuchu umebebea wapi? Ndio hapo kwenye hiyo kifua. Mbona tuioni hivi? Ai, ai, ai. Bandugu, hapa ni HOT Hot Chamber. Mimi naitwa SMBA Samba. Niko hapa pia kukujuza hiki ambacho kinaendelea. I think utaniandikia ujumbe wako pia kupitia press ya maoni hapo down, nimeandika comment click zeni. Twende sawa, wewe niambie tu binamu 1 2 3 4, halafu mimi nitakuwa naaminia kile ambacho wote utakuwa umeniandikia. Hivi si ndio tunavyofanyaga? So make sure pia tunaenda sawa sawa yani. Bana, huyu ni Zuhura Zuchu, amekuwa anatuchanganya, acha sisi tuchanganyikiwe pia, kwa sababu hivi ndivyo tulivyoamua kufanya. Yani acha iwe. Unajiuliza pia Zuchu amepata wapi ujasiri wa kuandika hiki ambacho amekiandika? Though kuna neno fulani ni zito hapa nitashindwa kulipita nalo, ila acha nianze huku mwanzo kwenye mlolongo vile ambavyo yeye ameandika, alafu zeni hapa down nitajitahidi kukupa namna ya hili neno linavyotumika, alafu zeni utatafsiri kile ambacho wewe utakitafsiri. Yani naomba nieleweke hivyo. Nitaizungumza hii neno kama linavyozungumzwa, kwa kuwa Zuchu ndo kaandika hivyo, kwa kuwa ni neno ambalo lina utata kidogo, but wewe utalitafsiri vile ambavyo unaamini ni sawa. Sijui kama unanielewa. Pia nimeona kwenye ujumbe pia kuna jamaa anasema hivi WCB hawana nini sijui hawana kamati sijui anaita hivyo. Anasema management ya WCB ni kama haina watu wa nidhamu. Yaani kwa hiki ambacho amezungumza Zuchu ni kama nidhamu WCB ni zero distance. Sijui bana, kwa sababu Zuchu kamtagi Simba Platnumz na huu ndio ujumbe wake, let me do this for you. Halafu as I told you before, pia wewe niandikie tu kile ambacho utakuwa na ki online now, halafu mie si ndio nitakuwa nakifanyia kazi. Sawa bana. Yameandika kumbe lengo lako ni kutafuna. Sasa ameweka na wimbo hapa chini, kuna hawa wa Kenya wamefanya hii video clip, nimekujuza mimi nitasoma kama ilivyo, halafu wote tutafsiria huko mbele. Kwenye wimbo kuna voice inasikika, lakini Zuchu juu pia ameandika kwamba kumbe lengo lako ni kutafuna kitumbua changu alafu uniache. Sijui unanielewa. Ukiniuliza ni kitumbua ipi, mimi nayo hatujui, lakini kwa Kiswahili fasaha kitumbua ni kitafuno ambacho hutumika pia wakati wa chai. Ni kitafuno ambacho unaweza kutumia pia na kadanso yako, yani kwa maana ya soda na vitu vingine. Hiyo ni kitumbua. Ila Zuchu yeye ameandika hivyo kwa maana sijui anamaanisha kwamba lengo la Diamond Platnumz ilikuwa ni kutafuna kitumbua chake, kwa maana ya labda ni mimi na wewe ndo hatujui. Ni Diamond Platnumz alipita nyumbani kwa Zuchu, then akawa amekutana na hiyo chai, alitafuna hiyo kitumbua ya Zuchu then akaondoka. Mimi hatufahamu, hili ni neno tata sana, sitaki kulifafanua kwingine cause naona unaweza kumaanisha kitu ambacho Zuchu hakumaanisha. Lakini kwa nini Diamond Platnumz atafune kitumbua ya Zuchu alafu adisapie? Hivi ndivyo vitu vinavyokwenda, na huo ni ujumbe wa Zuhura pia, na amemtagi pia Diamond Platnumz. Ni kama Zuchu ameanza kusanuka hivi kwa mzee baba kwamba lengo la Simba ilikuwa ni kutafuna hiyo kitumbua. Mwanzo nilikujuza kutokana na watu wanavyodai kwamba yeye anamaanisha ni kama alikuwa anamharibia usichana wake. I don't know me kama ndo maana yake, ila kwa sababu wewe si mtu nzima pia, wewe si mtu nzima, niandikie kile ambacho utakuwa nacho kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza Zuhura. Wanaambie tu bana, usituzuge, ni hivi, labda mimi ndo nakosea. Unaijua vipi kitumbua ya Zuchu ambayo anamlaumu Diamond Platnumz kuitafuna? I don't know. Nafahamu pia Zuchu ni mpishi mzuri eh? So maybe you never know my man. Niandike kile ambacho uko nacho right now, twende saa. Mimi niko na vibe, niko na nguvu ya kutosha tu leo kutokea mjengoni wa Chemba, na time hii hapo Chemba ananishika shati Mimi na sign out bila hapa, time yangu ni finyu sana, ila nikirudi bandugu utaenjoy. Si ya kukosa hii, mwambie mwenzio, mwambie mwenzie.